Kwamba kuna siasa za kimaeneo na wanasiasa wanatafuta kura kutoka eneo ambalo wanajua kuna kura nyingi, na ndiposa unaona hivi sasa tunaona kuna upinzani ambao uko katika eneo la Mlima Kenya, kuna hiyo kura kutoka Nyanza, na ndiposa tunamwona Raila yuko katika serikali na Gachagua sasa, na vile vile kuna another force ambayo inakuja Matiang'i, kwa sababu tumeiona washatudokezea kwamba inakuja. Labda katika hizi siasa za kimaeneo unadhani kwamba zitaisha humu nchini, tuache zile kura zile siasa za mtu wetu, mtu wao,
Nafikiri sio, unajua sasa mimi ni mzee kidogo katika maisha yangu, na labda baada ya maisha yangu tutakuwa bado na hizi siasa za kimaeneo na mtu wetu, kwa sababu mara nyingi mimi huwa anauliza mtu, unasema ati mtu wako yuko serikalini, anapopata mshahara, anapopata kitu, anakula na wewe ama anakula na familia yake?
mtu wetu, ndio
Mara nyingi wanakula na familia zao na wanajiendeleza hivyo.
peke yao,
Ukiona mtu anaenda kwenye benki ama anaenda anakuja na hela zake kwenye mkoba fulani, anatoa akikupatia wewe, unadhani ya kwamba anakupenda wewe eti ndio maana anataka? Kuna kitu anajua unacho na anajua anaweza kununua na hizo hela na anataka umpe. Kama ni ukubwa, anataka umpe ukubwa ndio aweze kutawala wewe.
ndio
Ukiona mtu ambaye akiamka asubuhi anaenda anachinja, anachukua nyama ng'ombe mtamu, ana mafuta hapo, anamweka kwenye display, eti unadhani anakupenda wewe? Anajua wewe unapenda nyama na unapenda nyama na una hela, na ukiona nyama ya mafuta kidogo utanunua.
una hela, ndio, ndio,
Kwa hivyo anajaribu kuvuta wewe uweze kununua nyama ndio yeye aweze kupata hela. Kwa hivyo wanasiasa ni hivyo, wana mvuto fulani na wanajua una kitu fulani, na wanapokuja kutoa hela wanatoa wakijua kwamba utasahau kwamba mwisho utawapa kama Esau.
ndio,
Unajua yule jamaa ambaye aliuza anasema bana nipe supu mimi kama ni hiyo tu ati birthright, birthright nini, akapeana.
naam,
Kwa hivyo la muhimu hapa ni kwamba wanasiasa wetu mara nyingi wanachukua kile kilicho cha manufaa kutoka kwetu na hawaturudishii yale maendeleo wanatuambia, lakini wanatudanganya na hela ndogo, wanatununua. Kumbuka ya kwamba wanatumia sio hela nyingi, 100, 200, 500, alafu wanaenda wanapora mabilioni.
ndio.
Naam.
Na kumaanisha kwamba hivi sasa Wakenya wanafaa waamke, tutaamka.
Wakenya mtaamka kweli? Mtaamka kweli? Unajua tunaelewa haya mambo, tunakuambia kwamba mtu hawezi kuja atumie hela zake alafu nadhani anakupenda wewe, akupatie 500 ili umpe nafasi aende asimamie mabilioni.
Ndio,
Sasa tuweze kujikakamua mpaka tuanze kusema kwamba tunataka mtu wa kwenda kutuhudumia, sio kwamba mtu ambaye anakuja kutununua ili aweze kwenda mbele.
ndio,
Kwa hivyo ni jambo ambalo tuko mbali kidogo. Tuna katiba nzuri, tuna maelekeo mazuri, lakini katika mienendo yetu na matendo yetu bado tuko nyuma.
bado. Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Tuendeleze siasa, ndio tumesema zipo. Kuna hii fakta ya Matiang'i, najua.